Haleluya, haleluya. Neema na amani ziwe nanyi watu watauwa na wachaji wa Mungu wetu. Ninawasalimu nyote katika pendo tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo aliye juu sana. Ninaamini nyote ni wazima mahala pote mlipo. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa neema hii ya kipekee ambayo imempendeza mimi kuwa mbele zenu jioni ya leo. Leo nina somo fupi sana ambalo nataka tukumbushane kwa ajili ya kazi ya Mungu ama kwa ajili ya faida na safari ya kwenda mbinguni. Ni kweli tunakula chakula kile kile, lakini kwa asilimia zote chakula kile kile akituachi vile vile. Bwana asifiwe. Nataka mnifuate kwa makini sana, sipendi kuongea sana. Tunakula chakula kile kile, lakini chakula kile kile ambacho tunakula kila siku hakituachi vile vile. Ni kweli tunakula maharagi yale yale, tunakula wali ile ile, tunakula McDonald's ile ile na wengine wote ambao wanakula. Ni kweli tunakula njegere zile zile, lakini vyakula hivyo havituachi vile vile. Na ni kweli mahubiri ni yale yale, mafundisho ni yale yale, lakini kwa asilimia zote hayatuachi vile vile. Huenda kweli neno hili umekwisha kulisikia sehemu yoyote, lakini katika hali ya kuzidi kufuatilia lile lile halikuachi vile vile. Ndio maana neno la Mungu hili wengi wamekwisha kulimaliza kuanza kwenye Mwanzo hadi Ufunuo, lakini bado wanazidi kulipitia. Kwa nini? Maana andiko moja laweza kuwa na mafunuo hata zaidi ya 10. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio faida ya kuendelea kureview maandiko. Sasa nataka niweze kuongea na mtu mmoja. Mtu mmoja nielewe vizuri sana. Nataka niongelee kwa habari ya namna hii haitoki. Hiyo ndio somo. Namna hii haitoki. Namna hii ya jinsi ya kawaida haiwezekani kabisa. Kwa hiyo kama namna hii ya kawaida haiwezekani, na maana kwamba kuna namna nyingine ambayo ni ya ziada kuliko ya kawaida, ambayo hiyo ukiitumia kwa asilimia zote inatoboa ama inatoka. Moja kwa moja niingie kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo mtakatifu 17, ni anzia 17 pale. 17, 17 kitabu cha Mathayo. Anasema, hebu nianze kwenye 14. Walipofika penye umati wa watu, mtu mmoja akamjia Yesu na kupiga magoti mbele yake, akasema, Bwana, humhurumie mwanangu, yeye ana kifafa na anateseka sana, mara kwa mara huanguka kwenye moto au kwenye maji. Nilimleta kwa wanafunzi wako, lakini hawakuweza kumponya. Yesu akajibu, enyi kizazi kisichoamini na kilichopotoka, nitakaa nanyi hata lini? Nitawavumilia mpaka lini? Mleteni mvulana hapa kwangu. Yesu akamkemea yule pepo mchafu, akamtoka yule kijana, naye akapona saa ile ile. Hapa ni wanafunzi wa Yesu. Kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa na mwanae, ambaye mwanae huyo alikuwa na pepo mchafu ndani yake. Sasa huyu mzee akachukua mwanae akampeleka kwa wanafunzi wa Yesu ili wamponye, lakini wanafunzi wakashindwa kumponya mtoto huyo. Huyo mzee akamchukua mwanae akampeleka kwa Yesu. Sasa hebu tuangalie ni kwa nini wanafunzi walishindwa kumponya kipofu huyu ama kumtoa pepo huyo mchafu. Yesu akaanza kusema kwamba enyi watu wasioamini, sijui mmepotoka na vingine vyote. Nataka tuangalie kwa nini haitoki. Kwa jinsi ya kawaida hii Haiwezi kutoka. Bwana asifiwe sana. Hebu sasa nifike kwenye 19. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu wakiwa peke yao, wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Akawajibu, kwa sababu ya imani yenu ndogo. Ninawaambia kweli, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende pale, nao utaondoka, wala hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwenu. Lakini hali kama hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Kwa tafsiri nyingine inasema kwamba namna hii haitoki isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Sasa ili wauambie mlima huu utoke pale na uende pale, inahitaji nguvu ya ziada. Sasa akwambia kwamba hali hii ama namna hii ama hamwezi kutoa mlima huu, hamwezi kuambia mlima huu kwamba toka pale na uende pale, isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Leo natamani niongee na mtu mmoja kwa habari ya kufunga na kuomba. Ninawaambia kuna vitu vingine ambavyo kwa maombi ya kawaida ya kila siku haviwezi vikatoka kwa asilimia zote. Mimi nakwambia kuna gonjwa ambalo haliwezi likakutoka kwa magonjwa ya kawaida. Unahitaji magoti yaende kwenye kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Kuna hali zingine ambazo kwa asilimia kubwa kama hatukufunga na kuomba haziwezi kututoka kwa asilimia zote. Mimi nakwambia kuna dhambi zingine ambazo kama hatukufunga na kuomba, dhambi hizo kila siku zitatutesa na tutabaki vile vile pasina hatua yoyote. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi kwamba wanafunzi nyie, namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Ni kweli huenda kuna hali ambayo inakusumbua sana, natamani uweze kushinda hali ya kuachi sex pornography kwenye simu, lakini nafika mahala unashindwa kuacha hiyo hali. Nakwambia unahitaji nguvu ya ziada iliyo juu ya nguvu zako ili kushinda hali hiyo, na nguvu hiyo utaipata si kwengine, utaipata kwa kuomba na kufunga. Nyakati wa Kwanza 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake zote. Kwa maana hiyo, kama unashindwa kushinda video chafu za ngono kwa nguvu zako, unahitaji nguvu iliyo juu sana juu ya nguvu zako, na nguvu hiyo ni nguvu ya Mungu, ili ushinde video chafu za ngono. Na wakati umeshindwa kuzishinda, lazima unahitaji nguvu ya Mungu, kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake zote. Kwa maana hiyo, kuna nguvu ya Mungu ambayo i juu sana kuliko yetu, na ndio maana tunaambiwa kwamba tuitafute hiyo nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu hiyo tunaipata kwa maombi ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo utaviombea kwa maombi ya kawaida. Ni kweli si mbaya kuomba kwa maombi ya kawaida, si vibaya kabisa, lakini kuna mengine ambayo ukiyaombea kwa maombi ya kawaida, mimi nakwambia namna hii haitoki. Yaani utaomba lakini havitoki. Utaomba lakini hali ni ile ile. Unapenda kupiga hatua mbele lakini unaomba kawaida lakini hali ni ile ile. Nakwambia chukua hatua ya kufunga, na sio tu mfungo wa mara moja, hapana. Yaani maisha yako, life yako style iwe ni style ya kufunga na kuomba. Bwana sifiwe sana. Kuna mengine ambayo katika hali ya kufunga na kuomba hututoka pasina kujua kwa asilimia zote kabisa. Huenda kuna tamaa ya mwili moja ambayo inakushika, yani imekushika, yani hauwezi kupiga hatua mbele kwa sababu ya mwiba huo. Umeomba lakini kana kwani ni kama vile hauwezi kabisa. Ni kweli umeomba, lakini kuna maombi ambayo yani unatakiwa kuyaomba, maombi ya kujinyima. Unajua kufunga ni kujinyima, kufunga ni kujinyima kwa ajili ya Mungu kwa kusudi fulani. Bwana asifiwe sana. Kufunga ni kujinyima, yani unanyima mwili chakula, unajinyima kuongea kwenye simu, Kulala pazuri, kuchati, kuangalia movie, unajinyima kwa ajili ya kusudi la kimungu. Lakini shangaa sana sisi siku hizi tunafunga, lakini halo halo, mnaendeleaje huko? Hauko huko, sio kujinyima. Mfungo ni kujinyima kwa ajili ya Mungu basi. Na ndio maana kitabu cha Mathayo ile 6 kumi na ngapi? 6:16 nikianzia pale. Sipendi kuongea sana, nataka tu niwe mfupi. Sipendi kuwachosha kabisa. Mathayo 6:16 inasema hivi. Tena mnapofunga msiwe wenye nyuso. Okay. Mnapofunga msiwe wenye huzuni kama wafanyavyo wanafiki, maana wao ukunja nyuso zao ili kuwaonyesha wengine kwamba wamefunga. Amin, amin nawaambia, wao wamekwisha kupata thawabu yao kamili. Sasa inafika mahala watu wa Mungu tunafunga, lakini sasa kufunga watu wa Mungu, mfungo kwanza tujue nini maana ya kufunga. Unajua mfungo ni siri yako baina yako na Mungu, lakini hili watu wengi walijui. Watu wengi wanapofunga wanatamani yani takriban dunia nzima ijue kwamba leo mimi nafunga, na post mtandaoni kwamba leo ni leo, sitaki text yoyote, sitaki any call, nitakuwa kwenye mfungo na Mungu wangu. Hapana, watu wa Mungu, hatuna haja ya kujua kama utafunga. Hatuna haja ya kujua kwamba utafunga. Mimi sina haja ya kujua kama utafunga, sina haja hiyo. Yaani sina haja ya kujua kwamba wewe utafanya maombi leo, sina haja. Mfungo ni wa kwako na Mungu wako basi. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa maarifa, leo nitakuwa na mfungo wa siku 3, kwa hiyo sitaki simu yoyote. Hapana, mtu wa Mungu, mfungo ni wako na Mungu wako, baki na Mungu wako huko. Sasa unafunga, wengine wanapofunga ni sura zimekunjamana, yani hapana, mtu wa Mungu, usitie huzuni unapofunga. Sipasi kujua kwamba umefunga, sipasi kabisa. Unajua mimi nimefunga wiki mbili ambazo zimeungana na namna, yani mfululizo, yani double. Na hakuna mmoja kanisani kwetu ambaye atakuwa na ushuhuda kwamba huyu jamaa alikuwa anafunga. Hakuna ambaye atakuwa na ushuhuda kwamba mimi nilikuwa nimefunga wiki za kufuatana namna hii. Hakuna. Kwa nini? Ni kwa sababu sikukuwa na hali yoyote ambayo inawafahamisha kwamba huyu jamaa amefunga. Hakuna hali hiyo. Wakinisemesha na tunasema kawaida tu, kama sifunga lakini nimefunga. Bwana asifiwe sana. Lakini hawatajua kwamba nimefunga. Na ndio maana mara nyingi sana husema kwamba eti huyu jamaa Upendo hafungagi, hafungagi. Lakini sasa shida ni kwamba hawajui kwamba nafungaga kwa asilimia zote. Lakini hadi fika hatua hawajui ni kwa sababu waga sina ishara yoyote kwamba nafunga. Nikienda kwenye maombi lina nguvu nyingi sana. Nyingi sana. Ilikuwa siku moja tulikuwa nafunga siku kama 3 2 hivi. Wenzangu wote wamelegea. Lakini mimi nimekuwa ng'ang'a, alisema wewe umekula chakula ama vipi? Mbona vile kama vile una nguvu? Nasema hamna, ni Mungu tu amenipendelea huenda. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa asilimia zote mfungo wa binafsi ni wa kwako na Mungu wako. Mfungo wako haupasi kumwambia mtu mwingine yeyote. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unakaa unatangaza mfungo. Mfungo sio tangazo, watu wa Mungu. Mfungo sio tangazo kwamba leo mtafunga. Yaani ukifunga unapenda kanisa nzima, yaani wajue kwamba leo una mfungo. Hapana. Haya bana. Haya. Lakini maandiko lakini kwa maandiko yani yanatushauri kwamba kwa usalama wetu ni haya. Okay, mnapofunga msiwe kwenye huzuni. Yaani usitie huzuni yoyote kwenye sura. Wengine wakifunga ndio wanatia huzuni. Huzuni. Yaani mtu ametia huzuni. Watu wa Mungu nyie. Haya. Sasa nishuke na andiko hili. Lakini mnapofunga jipakeni. Sasa hapo inaanza kutupasia Maelekezo wakati umefunga, usiwe na huzuni yoyote, furahi. Watu wasijue kama umefunga. Usikubali mtu ajue kama umefunga. Mimi hakuna ajua kama nafunga kwa asilimia zote, hakuna. Lakini mnapofunga jipakeni mafuta kichwani na kunawa nyuso zenu, ili kufunga kwenu kusionekane na watu wengine, ila Baba yenu aketie mahali pasiri, naye Baba yenu aonaye sirini atawapa thawabu yenu kwa wazi. Bwana asifiwe sana. Kwamba mnapo mkifunga jipakeni mafuta kichwani, Kichwani, na weni uso zenu, ili kufunga kwenu kusionekane na watu wengine, ili kufunga kwako kusionekane na mtu mwingine awaye yote, ila tu baba yako ambaye ndiye Mungu aonaye sirini. Huyo tu ndo atajua kama umefunga. Na huyo baba yako ambaye aonaye sirini atakupa thawabu kwa wazi. Yaani matunda ya kufunga kwako yataonekana kwa wazi. Sasa mnakaa tu, yaani mtu umefunga hadi mimi nijue leo nina mfungo kaka. Ni sawa kuniambia ya, lakini nadhani sitaki kujua kama utafunga. Ni vizuri kujulisha kabla kata hujafunga. Mimi nakwambia usijulishe kabisa. Kwa hivyo watu wa Mungu, huenda kuna kitu ambacho kingine ambacho unakitafuta lakini hujakipata. Umeomba maombi ya kawaida lakini haupati, hauoni mafanikio yoyote. Mimi tu nikushauri kwamba namna hii, kwa kawaida hii hautoboi. Mitume waliambiwa kwamba nyie mitume nyie kina Petro nyie, nawaambia msipojitesa kwa mafungo nyie na kwa kuomba nyie, hamtakuja kutoa pepo awaye yote nyie. Kwa maana hiyo, ili kutoboa mnahitaji kufunga na kuomba. Ili upige hatua mbele unahitaji maombi ya kufunga na kuomba. Ili upate nguvu ya Mungu ya ziada unahitaji maombi ya kufunga. Ili uwe na neema unapohubiri, uwe na neema, unahitaji nguvu ya ziada ambayo nguvu hiyo unaipata kwa magoti haya, magoti haya, magoti haya. Unafunga na kuomba, unaomba, unamtafuta Mungu kwa maombi, unaomba, unajinyima kwa baadhi ya vitu, unajinyima kula, unafunga tumbo kwa sababu usile, kwa sababu ya Mungu. Mungu anaangalia taabu ya mtu. Methali 8:17 kwamba nawapenda wale wanipendao, naam, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Watamwona ati Mungu yule pale ameketi pale amekula pozi. Hapana, watamuona kupitia matendo ya kimungu kwenye maisha yao. Huyo ndio Mungu. Sasa Mungu hatumuone ati ndio yule pale, hapana. Mungu tunamuona kwa matendo yake mema kwenye maisha yetu. Hasa anawapenda wampendao na wale ambao wanamtafuta kwa bidii. Wale bidii, yani kuna kufunga kwa kufunga kwa kawaida, alafu kuna kufunga kwa bidii kwa sababu ya kitu ambacho unakifukuzia kwenye Ukristo ama kwenye huduma ama kwenye ulokole ulionao. Mbona siwe sana? Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama umejaribu mara kadha wa kadha kwa kuombea kitu ambacho kinakusumbua kwenye mwili ama sehemu zingine zozote, kama haujatoboa, mimi nakushauri kwamba funga, nenda kwenye mfungo, jinyime simu hii zima, tia chini kwanza hii, achana na mamovie hayo, achana na TV, achana na kuongea, jinyime kwanza. Mungu anaangalia nia ya ndani, kwamba na wale wamtafutao kwa bidii watamuona kwa 100%. Hebu jinyime kwanza. Mungu, nataka kupiga hatua mbele. Kwa hiyo kwa ajili yako Mungu, simu hii natia chini, TV natia chini, kingine chochote natia chini. Naam, nashika Biblia na maombi na nyimbo basi. Lakini bahati mbaya tumekuwa na lokole ambao yani wakifunga anapenda tu, yani mtu anafunga lakini anaposti mtandaoni, Yaani watu wa Mungu, kufunga ni kujinyima. Kufunga ni kujinyima kwa asilimia zote. Lakini sio Marekani sisi, acha wewe. Tumekuwa ni wavivu sana kufunga. Yaani unafunga lakini bado akili inafikiria chakula kule. Yaani na ndio maana watu wengine asilimia kubwa wanajisahau wakati wamefunga. Yaani mtu wa Mungu amefunga lakini bado anaangalia movie kwenye simu. Na ndio maana utajikuta unafungua tu ghafla tu pasina kujua, na unasema eh, nimefungua sasa hivi. Unasema maybe wazamu. No. Akuwaza Habakuki kwamba nitasimama katika dhamu ili nione lile ambalo Mungu atalifanya juu ya maisha yangu. Lakini kwa asilimia zote sisi wa siku hizi hatusimami katika zamu. Sasa unafunga lakini simu ndio rafiki yako, Biblia umetia kando, alafu eti Mungu alikupashia nguvu. Acha wewe. Kwa hiyo watu wa Mungu, namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Sisi wengine kuna vitu vingi sana ambavyo tumeifanya. Tumefunga sana sana hadi fika hatua tuna katuaka kadogo ambako tumekapiga. Watu wa Mungu, hatukutokeza tu ghafla tu na kwanza kuhubiri na kuwa jinsi tulivyo, hapana. Kuna siku nimejinyima kwa siku 4 pasina kula. Huenda kuna wengine ambao mmepiga wiki, mbarikiwe sana. Ila mimi nimepiga tu zangu hizi hii ni tu kavu kabisa bila kula. Imetoka kama nimegonda sana. Utafikiri mtu ambaye utafikiri ni mtawa, lakini utafikiri naumwa. Lakini nimejinyima kwa ajili ya Mungu. Na matokeo ya mfungo ndio haya sasa. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo kila mfungo ambao unaofunga, yaani jitahidi uwe na matokeo yoyote. Funga ukitarajia matokeo mbele. Hata kama si kesho, kesho kutwa, lakini ujue matokeo ambayo utayapata leo ni matokeo ya mfungo ambao uliupiga mwaka uliopita. Mimi nakwambia maombi hayaexpire, watu wa Mungu. Ni hivyo kweli, ni hivyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama una jambo lolote ambalo linakusumbua, unapenda kushinda nani tamaa ya mwili, vile chafu za ngono, unapenda kupokea chochote kwa Mungu, kama umeomba mara kadha wa kadha, mara tena na tena, lakini hujafanikiwa, nenda kwa kufunga. Badili maombi, nenda ufunge. Na sio mara moja, hiyo ni tabia kufunga. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo mimi sipendi kuongea sana. Sio tu kama ni hayo. Mungu awasaidie sana. Ukiona swali nitafute. Namba yangu ni 502 408 8621. Hiyo ndio namba yangu ambayo naitumia na nitatia hapo ili watu wa Mungu mpate kuiangalia. Ni hivyo, neema na amani ziwe nanyi. Jitahidi sana ufunge. Usikubali kuwa mlokole wa kawaida. Usikubali kuwa mtumishi wa kawaida. Usikubali ukawaida wowote. Usikubali kuwa mtumishi wa kawaida. Usikubali kuwa mhubiri wa kawaida. Usikubali kuwa huko unaonja dhambi na huko tena unakuja kutuhubiria. Watu wa Mungu, tunyoke hivi. Amen. Sipendi kuongea sana. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni anasema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wa haki yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.